Nilipokea watu hapa walioenda India wakafanyiwa upasuaji, wakafanyiwa nini, wakashindikana hapa. Wametupa pesa zao mamilioni hapa. Jamani, sizungumzi hadithi. Baada ya kushindwa wakasikia tunavyoombea wagonjwa na Yesu anaponya. Ndio maana nakwambia hivi, wewe kama umeshaenda huko India, sijui umeenda wapi, umeenda wapi, sasa fika mahali pa kuliamini neno. Fedha ina ukomo, sio kiroho. Sikiliza. Na fedha huleta jawabu la mambo yote, sio ya kiroho. Nielewe hapo. Fedha haiondoi dhambi. Mnanielewa? Ndio maana yangu hapo. Fedha itakusaidia kula na kuvaa. Fedha haiondoi dhambi. Fedha haimfanyi shetani akuogope. Fedha. Unaweza ukawa na fedha, shetani akakugeuza geuza anavyotaka. Fedha haifukuzi pepo, fedha haifukuzi wachawi, fedha haiponyi korona. Si umeona wazungu wanavyopukutika huko? Na utaalamu wao na elimu zao na mamilioni yao, wazungu wanakufa na korona mpaka leo. Yaani Yesu kiboko kweli. Yesu anaweza. Mwambie jirani yako, Yesu kiboko kweli. Anakomesha wenye akili na ujanja wao. Watu elimu zao na utaalamu wao wanaingia maabara, lakini korona inawatafuna. Na ndio maana katika siku za mwisho lazima tukae kwenye neno. Ebola imeshindwa kutibika, kansa, ukimwi, kisukari, ulemavu, inasaidia tu mtu kwa sehemu ile, ina ukomo wa kutatua matatizo, inasaidia tu kwa sehemu. Unaenda hospitali unatibiwa, kama umeshindikana hospitali, nakwambia hivi, wewe nenda hospitali. Hata kwenye kitabu changu cha uponyaji wa kimungu nimeshauri sana, nenda hospitali. Ukiona ugonjwa huo uponyeki, hatukatazi watu kwenda hospitali, lakini ukiona ugonjwa huo umekung'ang'ania, njoo madhabahuni. Alafu baadaye zile fedha unasema nataka kuzipeleka India. Sasa hizi fedha mimi sipeleki India, nazileta madhabahuni kwa Yesu, naomba uponyaji hapa. Sasa watu wanatunza pesa wanapeleka huko, wanarudi na majeneza. Mnanielewa jamani? Wanarudi na majeneza, wamebebewa kwenye majeneza. Sisemi ni mbaya, lakini lazima sasa hivi lazima tuwe na imani na huyu Mungu. Mwanamke kutoka damu, Marko 5:25 hadi 29. Nitazungumza, wewe andika tu. Anasema aligharimiwa vitu vyake vyote, yani fedha zake zote, kama ni magari, majumba, mashamba aliuza, haikufaa kitu. Hali ilizidi kuwa mbaya. Jamaa, mnakumbuka huyo mwanamke? Au msomi Biblia wapendwa? Siku hizi mmezoea Biblia. Marko 5:25 hadi 29. Tunasoma historia ya huyu mwanamke. Inaposema ameugua miaka 12, amegharimiwa mali zake zote, hakukumfaa kitu. Ina maana kama magari alikuwa naye akauza, kama majumba alikuwa naye akauza, anasema haikumfaidia kitu, ila alisikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya. Kwa hiyo uponyaji wa kimungu, vipawa hivi havinunuliwi wala haviuzwi. Nieleweke vizuri hapo. Huyu alipoenda kwa Yesu wala hakwenda na hela. Hakwenda na hela wala Yesu hakumtoza hela. Mnanielewa jamani? Sio kama leo uponyaji vipawa vinauzwa. Uponyaji unauzwa 500,000, 600,000. Jamani, hamjanunua wengine, mmenunua yamkini mpo hapa. Anajua Wakristo watafiti sana. Usione hivyo wengine wanatembea na chupa bwana. Wanatembea na chupa zao za kujipaka mafuta kidogo. Na maji. Lakini Biblia inasema uponyaji wa Mungu hauuzwi, vipawa vya Mungu haviuzwi na wala havinunuliwi. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 18 hadi 20. Inasema hivi, mstari wa 20 nisome peke yake, utasoma kwa wakati wako. Wakati huyu Simon mchawi anataka naye apewe kipawa ili aponye watu. Lakini Petro, mstari wa 20, Matendo 8 10 20 tu peke yake. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nao, kwa kuwa umedhani ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Karama ya Mungu, vitu vya kimungu havipatikani kwa fedha na wala hatuwezi kuvinunua. Kwa hiyo ni ujanja wa wajanja wa siku za mwisho ndio wanayeuza vipawa, wanauza vipawa, wanauza uponyaji.
Jamani, njoo Roho Mtakatifu amenipa. Hebu tuangalie kwa ufupi tatizo la baadhi ya watu kushindwa kupokea uponyaji. Tatizo ni machache tu leo. Nahubiri. Hiyo nahubiri muda mfupi sana ili unielewe, kwa sababu tutaendelea mwaka mpya mpaka mambo yako leo unaingia mwaka mpya na huko umepona kabisa. Watu wanategemea akili badala ya kumtegemea Mungu. 3:5 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Akili ina ukomo wa kutatua matatizo. Kwa hiyo watu wanashindwa kupokea uponyaji kwa sababu ya kutumia akili. Na Yesu anachokifanya, anangojea akili yako igote ishindwe, ndio anakuja kuponya. Sasa kama una ugonjwa, umetumia akili, unameza dawa, unatuendelea kumeza dawa, sikukatazi. Lakini sasa kama akili imechoka, njoo madhabahuni kwa Yesu, mwambie Yesu, nisaidie, akili zangu zimechoka, nimeshindwa. Fedha ina ukomo wa kutatua matatizo kama nilivyosema. Hata wakati wa dhiki kuu, fedha haitaweza kuwasaidia watu kama ilivyo sasa hivi. Kweli tunahitaji fedha kwa ajili ya ujenzi. Wewe unafikiri Mungu anashindwa kuleta fedha hapa akitaka? Anataka kujenga yeye mwenyewe anajenga. Lakini kwa nini ameacha? Anataka kutushirikisha sisi utendaji wake kazi hapa. Siku moja wakati naanza kanisa, wakati tumeanza kanisa kidogo tuko pale. Kuna mama mmoja hivi, wanawake WWK tulikuwa wachache tu. Walikuwa wachache, sijui kama nilisema nirudie tena. Wakaleta zawadi kwa ajili ya mchungaji. Sasa walipokusanya kapu la mchungaji, tena mama huyu mmoja ni msomi na ana hela, lakini roho ya umaskini haijali. Alivyoona dumu, mimi nilikuwa bachelor wakati sio sijaoa. Alivyoona dumu la maziwa, yule mama mmoja alikuwa mfugaji. Akaleta dumu la maziwa ya mtindi lita 5. Yeye ndio alicholeta. Wengine wakaleta mchele na vitu vingine. Sasa yule mama jaribu lake maziwa ya. Huyu mama huyu. Kila mtu anajijua jaribu lake. Muulize mwenzako jaribu lako ni nini? Unapoona paja la kuku, maana kila mtu ana jaribu lake anachokipenda. Sasa huyu mama alipoona dumu la maziwa ya mtindi lita 5 yaende kwa mchungaji yote, na mchungaji wenyewe hajaoa, ni tatizo hili. Baada ya kujadiliana sema sasa inabidi tupeleke kwa mchungaji. Yeye akajitokeza, jamani nina neno. Akasema neno gani? Mama Musa akatoka kabla hujaja. Ilikuwa bado wakati huo. Ulikuwepo? Ulikuwepo? Alikuwepo huyu mama. Yaani yote haya tupeleke kwa mchungaji. Maziwa tupeleke, tumpe mchungaji haya. Mtu wenyewe hajaoa. Na wakati mimi nakaa na vijana ndio akina Mbwambo leo ni maaskofu, akina Felix wote leo ni maaskofu, wote ni maalea. Akina Kanduru wote leo ni wachungaji na wainjilisti wa taifa, wengi ni maalea. Wanakaa pale wamefukuzwa wengine. Wanategemea sadaka hizo ndio wale. Ya tupeleke wale, haiwezekani. Tupige mnada, kumbe anataka ipigwe mnada ya achukue.